Katika masuala ya vitabu, Waislamu ama Uislamu umetufundisha kuna Taurati aliyopewa Nabii Musa alayhi salam, kuna Zabura aliyopewa Nabii Daudi alayhi salam, kuna Injili aliyopewa Nabii Isa alayhi salam, kisha kuna Qur'ani aliyopewa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hivi ni vitabu vinne ambavyo ni authentic, ni vitabu ambavyo revealed, vimeteremshwa kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Waislamu kote duniani tunavitambua. Wenzetu wamekuja na kitabu wanakiita Biblia, lakini je, Biblia ni nini? Mtume nani kapewa? Kwa nini hata Nabii Isa au mitume waliotangulia hawakusoma kitabu kinaitwa Biblia? Vipi sisi tutakiamini kitabu hiki? Angalia katika Marko 1:14 mambo yanayokuja pale, utaona tofauti zaidi.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia.
Naam. Naam.
Tubuni na kuiamini Injili.
Bwana Yesu alipokuja Galilaya baada ya kitendo cha Yohane kutiwa gerezani, aliwaambia wakati umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Bwana Yesu hakusema watu watubu waiamini Biblia. Kama angelisema na sisi tungeliamini. Kwa nini? Kwa sababu sisi Waislamu hatupingi manabii. Lakini hakusema, manabii waliotangulia hawakusema, na hata Mtume Muhammad alayhi salam hakutwambia kwamba kuna kitabu kando na vitabu hivi vinne, Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani, eti kuna kitabu kiitwacho Biblia, muwe mwenye kukiamini, muwe mwenye kukifuata. Hatukuamrishwa sisi. Kwa hivyo watu wanapoona kwamba Waislamu kitabu cha Biblia hawakichukulii katika ile hali wanaofikiria, msije mkatulaumu. Hata Bwana Yesu anasema watu watubu waiamini Injili. Ndio sababu ukisoma katika Ufunuo sehemu fulani imeandikwa, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, mwenye injili ya milele, ahubiri awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na jamaa na lugha na kabila. Watu wamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utaona kwamba Injili ni kitabu ambacho kiliteremshwa kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa malaika Jibril alayhi salam, kikamjia Nabii Isa alayhi salam, Yesu mwana wa Maryam, na ikawa ni chenye kuwa katika. Lakini kwa bahati mbaya wale Mayahudi walikivuruga vuruga na kuja huku nyuma wale wasimamizi wa vitabu vya Biblia wakaharibu haribu, mwisho wa kuisha wakaandika kitabu chao wanakiita Biblia.